Naam Sheikh.
Sheikh anasoma tarakimu pale, kama ulivyosema maswali yale kwamba mtu utaambiwa maswali matatu atakuja malaika nini eh. Sasa niliwahi kwenda kwenye msiba fulani, baada ya kusoma tarakimu watu tukafukuzwa, sema hapa hamna tarakimu hapa, twende tutoke tutoke tu. Sasa hapo itakuwa hatua yake itakuwa malaika watakuja hapa pale kuuliza, watakuwa hawaji.
Malaika wanakuja tu, usome usisome, wanakuja tu. Wale wanapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ile kusoma ile ni mipango mipango tu ya watu. Ile ni mipango mipango ya watu. Wewe ukitaka kumsomea mtu talqini inayokubalika ni talqinul muhtadhar, talqini ya mtu yuko katika sakratul maut. Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, wafanyieni wagonjwa wenu waliokuwa hoi tamko la la ilaha illa Allah. Tena watamkieni wa antantiqa lahu wala tuntiqahu, utakiwi kumtamkisha, unatakiwa umtamkie. Hiyo ndo talqini inayokubalika kisheria. Yaani mtu yuko hoi kitandani, mnamtamkia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Pengine anaweza kulidaka ilo tamko akalitamka ikawa nusura kwake ishapatikana. Unaona? Kwa sababu mtu akitamka la ilaha illa Allah ingi motoni siku ya Kiyama. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtu ambaye tamko lake la mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi siku ya Kiyama. Tena umtamkie, usimtamkishe. Kumtamkisha ni kumwambia qul, mjomba, sema la ilaha illa Allah. Pengine yuko kwenye kizaazaa, anaweza kuambia sisemi haya tuone. Huwezi kujua. Hatari sana. Unatakiwa umtamkie, usimtamkishe. Kumtamkisha ni kumwambia sema qul la ilaha illa Allah, ya jaddi qul la ilaha illa Allah, babu we sema la ilaha illa Allah. Usimwambie sema. Tena usimwambie kwa sauti kubwa, mwambie kwa sauti ya upole kabisa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tena kwa vituo, huenda akalitamka la ilaha illa Allah. Na akitamka la ilaha illa Allah mtu shekhe tayari kishanusurika. Mwenyezi Mungu atujalie, atuzawadie inshallah. Naam. Naam, namsikiliza Sharifu kwanza anauliza.
Nataka kuingia kwenye Uislamu unatakiwa utamke shahada mbili, la ilaha illallah. Lakini katika hii sakaratul mauti inaonekana inazungumzia kutamka la ilaha illallah. Hii Muhammad Rasulullah inakuwa inaachwa hapo, vipi hapo? Tamka hii moja umesalimika, umepata
Kitamka umesalimika. Yaani wewe hata ukisema Muhammadur Rasulullah unaenda peponi kabisa. Hata kama hujatamka la ilaha illallah, umesema tu Muhammadur Rasulullah, peponi unaingia shekhe. Kwa sababu umesema Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Ushamtaja Mungu, almuradi kumtaja Mungu iwe ndo mwisho wako mwema.